Mpaka shetani ashangae. Nilisema hivi, hili eneo hii. Leo ni siku ya kwanza kukutana na kitu cha namna hii. Sasa hii tumeshaibadilisha katika. Basi mbarikiwe sana vijana wetu, Mungu awabariki.
Maeneo ya Mtakuja ndo niko hapo, tuna huduma yetu hapo na ninatumikia hapo. Niwakaribishe, nimeona pia waimbaji hapa, niwakaribishe watu wa Mungu, niwakaribishe. Siku ukizungukia maeneo ya Mtakuja ujue kuna ndugu yako. Ukitaka kutupata unauliza yule mchungaji anayeongea kwamba yule mpiga kelele kati, ingawa wapo wengi walioanza waliochipuka, mimi nasema wamechipuka. Sasa huduma nikiwa mwanafunzi na niliitwa nikiwa mwanafunzi, imepita miaka, nilikuwa darasa la tatu, miaka sana mpaka kufika leo, lakini nilianza rasmi kushughulika na matatizo ya watu nikiwa form 2. Kwa mpaka kufika hapa nimekuwa na ndevu, Yesu amenifikisha hapa nilipofika leo. Kwa hiyo ninaposimama kusema na wewe, na ninasema na wewe ili kukusaidia. Hasa hilo ndilo lengo kubwa, kusaidia sehemu nyingine, na hata kama itakuwa ni mara ya mwisho kuonana, lakini uhakikishe kuna kitu umepata kitakachokupeleka mahali fulani ambapo Yesu atainuliwa. Kusudi la Mungu kubwa, kusudi la Yesu anapokutendea jambo ili atukuzwe tu kupitia wewe. Yesu anatamani sana katika hali hiyo uliyo nayo hapa shuleni ajipatie balozi fulani ambaye atasababisha kuipeperusha bendera ya mbinguni. Lakini anapokosekana mtu alafu anakuwepo wapagani tu, basi Yesu anasononeka sana. Amen. Wangapi hapa mnategemea kuwa na vyeti vya CASFETA? Wengine hamna, ni wahuni. Maana hawakosaji. Mimi pia nayesema na wewe ninavyo. Nina cheti cha membership, niko na cheti cha leadership. Kwa kiongozi sijaanza leo. Kwa unatamani sana na wewe ufanye vizuri. Hata kama utaendelea mpaka university, lakini uwe pia una msingi ambao unajieleza. Wa 4 mpaka wa 5, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa katika maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali katika dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Imani yako isiwe katika vitu vinavyoonekana tu kwa mfumo wa kawaida, kwa sababu vinavyoonekana huwa vinabadilika. Nataka kidogo imani yako iwe igeukie Mungu, isiwe tu kwa wazazi wako wa jinsi ya mwili, maana wanabadilika. Mwanadamu anaweza kubadilika katika mabadiliko ya aina mbili kisayansi. Bwana asifiwe. Mabadiliko ya aina ngapi upande huu? Aina hizi mbili. Anaweza kubadilika kiungo, anaweza kubadilika kitabia pia. Huyo mzazi wako unashangaa alikuwa na hela, tabia ikabadilika, akawa mzinzi, pesa zikaisha, akawa mlevi, tabia imebadilika. The just shall live by faith. Acha tuende pole pole. The just shall live by, malizia hapa. Anasema mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Kwa imani. Huwezi kufika mbali bila imani. Lakini mtu mwenye imani anasema hivi, hata pasipo mwili huu nitamuona Bwana. Hata kama atabaki skeleton, mwenye imani lazima afanikiwe. Lakini imani kifa ndani yako, hata kama ulikuwa kichwa, tutaona unashuka. Wengine watawaza kubeba mimba, wengine wataanza kuwaza kwenda ukata mkaa. Kwani umezaliwa ukate mkaa? Hata kama umezaliwa kwenye familia ambao hawakwenda shule, Sio wewe kwamba uwe hivyo. Nataka leo upokee roho ya imani. Yaani unatoka kama dume la nyani, lakini ubebe imani kwa jina la Yesu. Kwamba imani ni kuwa na hakika kwamba nitabadilisha. Ni hakika